أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. شهر الصيام، شهر الصيام به الإسلام قد فجع، وفي رزيته ركن الهدى انصدع. شهر الصيام بكت عين السماء دما، فيه وجبريل ما بين السماء نعى. اليوم في سيف أشقى العالمين هوى شخص الوصي وفي محرابه سرعا. Mwezi wa funga, mwezi wa Ramadhan, bihi lislamu qad fujia. Mwezi huu wa Ramadhan umeingizwa, umetokea msiba mkubwa ndani ya Uislamu, na tukio lililotokea usiku huu wa leo ndani ya Uislamu, ruknul huda nsadaa, nguzo ya muongozo, nguzo ya dini imeathiriwa. Mwezi wa funga huu tuliokuwa nao, bakata ainu samai dama, mbingu ililia damu kwa makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, Jibrilu ma baina samai naa, Jibril baada ya kutokea usiku wa mwezi 19 yaliyotokea, akawa anashuka duniani huku akisema ya kwamba nguzo ya dini, nguzo ya muongozo imesambaratishwa. Alyauma, siku hii ya leo, siku hii ya 21, upanga wa mtu muovu zaidi katika viumbe unaowatambua wewe, upanga huo hawa shakhsul wasi, upanga huo umewekwa, upanga huo amepigwa nao mtu anayeitwa wasii wa Mtume, mrithi wa Mtume. Wa fi mihrabihi surria, upanga huo umemuua katika mihrab. Alyawma mata alhuda waddinu munahadimun, siku hii ya leo kwa yaliyotokea anayeitwa kiongozi, anayeitwa mwongozo, ambaye mwenyewe Mtume alisema, mimi ni muhofishaji wa Aliyun al-Hadi, na Ali ndiyo muongozaji. Usiku huu wa leo mtu huyo hatuko naye duniani. Na katika jambo la kuhuzunisha, wa fi thiyabil asa kad mata mudarria, kwa huzuni kubwa amekufa mtu aliyekuwa mpambanaji na mpiganaji wa hali ya juu. Alyawma faltaskubil aitamu abrataha, siku hii ya leo Ali anaondoka duniani, anawaacha wanawe mayatima. Usiku huu wa leo mayatima wanayo haki ya kulia. Waltatruki sabra lakin tashabu aljazaa, subira, uvumilivu usiku huu wa leo hauna nafasi. Usiku ambao Ibn Muljam alayhi la'ainullah qad arda Aba Hasanin, usiku huu wa leo upanga wake umewekwa juu ya kichwa cha al-Imamu Ali. Billahi alaykum, fahal dara al-yawm man arda wa man sarraa. Hivi upanga unajua mtu uliyemuua leo, mtu uliyemwangusha chini leo? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Ali ibn Abi Talib, kwa kifupi na haraka haraka, ismuhu Ali, jina lake ni Ali. Abuhu, baba yake anaitwa Abu Talib au kwa jina jingine Abdu Manaf. Ummuhu, mama yake Sayyiduna Ali anaitwa Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim. Jadduhu, babu yake anaitwa Abdul Muttalib ibnu Hashim. Ikhwatuhu, ndugu zake ni watatu. Wa kwanza ni Talib, wa pili ni Aqil, wa tatu ni Jaafar. Akhawatuhu, dada zake al-Imamu Ali ni wawili, Ummu Hani na Jumana. Wiladatuhu, kuzaliwa kwake. Amirul Mu'minin Ali amezaliwa siku ya Ijumaa, ambayo riwaya zinasema ni siku ya Idi, ni siku tukufu. Amezaliwa mwezi 13, mwezi 13 au tarehe 13. Mwezi 13 ni siku takatifu, zinaitwa ayyamul bid, masiku, siku ngeupe au masiku meupe, ambayo masiku hayo ni sunna kufunga. Tarehe 13 au mwezi 13, mwezi gani? Amezaliwa mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ambao ni katika ile miezi mitakatifu. Mahala gani? Amezaliwa ndani ya Al-Kaaba tukufu. Amezaliwa ndani ya Al-Kaaba tukufu. Muda gani? Baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad kwa miaka 30. Kwa hivyo amezaliwa Ali siku tukufu, tarehe tukufu, mwezi mtukufu, mahala patakatifu. Na kwa kifupi, hakuna aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba kabla ya Ali wala baada ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Islamuhu, Ali ibn Abi Talib huwa awwalu man adhhara islama, ndiyo mtu wa kwanza kabisa aliyedhihirisha Uislamu. Lakini zaidi ya hivyo, Ali ibn Abi Talib lam yasjud bisanamin qat, hakuwahi kusujudia kitu kinaitwa sanamu. Naomba salawatu. Na ndiyo maana moja ya tafsiri ya kwamba anapotajwa Ali watu hawamuambii radhiyallahu anhu, bali husema karramallahu wajhahu. Kwa nini? Kwa sababu wanaoambiwa radhiyallahu anhu huenda waliabudu masanamu, huenda walimkosea Mungu, baadaye wakajirekebisha. Lakini Ali ibn Abi Talib haambiwi radhiyallahu anhu kwa sababu yeye hajawahi kusujudia sanamu, bali kwa itikadi yetu hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wake zake maarufu ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Na baada ya kufariki Maulati Zahra, ndipo hapo Ali akawa wanawake wengi. Katika wanawake aliowaoa ni Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn al-Khath'amiyya, Ummu Habib bintu Rabi'a, Ummu al-Banin bintu Huzam ibn Khalid ibn Darim, mama yake Maulaya Abul Fadl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika wake aliyowaoa Ali ni Laila bintu Mas'ud ad-Daramiya, wengine ni Asma bintu Umais al-Khath'amiyya, wengine ni Ummu Sa'id bintu Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Hawa ni wake mashuhuri aliyowaoa Maulaya Amiri al-Mu'minin. Wanawe Amirul Mu'minin Maulaya al-Hasan na al-Husain na Muhammad anayeitwa Abul Qasim na Amru na Abbas na Jaafar na Aun na Abdallah na Muhammad al-Asghar na Ubaidillah na Yahya. Hawa ni watoto wa Amiri al-Mu'minin Ali. Banatuhu, mabinti zake Ali aliruzukiwa mabinti wafuatao: Zainabu al-Kubra, Zainabu al-Sughra ambaye anaitwa Ummu Kulthum, Ruqayya, masha Allah, Ummu al-Hasan, Ramla, Nafisa, Ruqayya as-Sughra, Ummu Hani, Ummu al-Kiram au kwa jina jingine Jumana, akiitwa vile vile Ummu Jaafar, Umama, Ummu Salama, Maimuna, Khadija, Fatima salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kunia yake Ali, yani jina ambalo linaanza na Abu, alikuwa akiitwa Abul Hasan. Wallah, Abul Hasan. Jingine Abul Husain, jingine Abu Sibtain, jingine Abu Rayyahanataini, jingine Abu Turab. Nani alimuita Abu Turab? Ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Taban muda hauturuhusu, sipendi ni wachoshe. Haya yote yanahitajia sherehe na tawdih, ili kuwaje akaitwa Abu Turab na kwa nini, na Bani Umayya walikuwa wanalichukulia vipi neno la Abu Turab. Haya yote yanahitajia maelezo. Lakabu zake, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin, akiitwa vile vile Al-Murtada, akiitwa Al-Wasi, akiitwa vile vile Haidar. Wama adraka man huwa Haidar.
Haidari, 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 Haidari.
Akiitwa vile vile Yaasubu lmuminin, akiitwa vile vile Yaasubu ddin. Katika khasaisi zake nitataja haraka haraka, sitaki sherehe. Katika khasaisi zake, ya kwanza, alizaliwa ndani ya Alkaaba, walam yulad biha ahadun min qablihi wala min ba'dihi.
Salawat Muhammad salawat.
Hakuna aliyezaliwa ndani ya Alkaaba, ni Aliyu peke yake. Na virozo na maajabu Sheikh Muhammad Abdi, mpaka leo hii sehemu iliyotokea mpasuko akapita Fatimatu binti Asad, mawahabi wamejitahidi kupaziba, mpaka leo mpasuko ule ukiuangalia hauondoki, hauzibiki kutoka siku hizo mpaka leo hii.
Salawat.
Katika mambo maalumu ya Ali, la pili, Mtume alimchagua kuwa ndugu yake. Alipomchagua fulani na fulani kuwa ndugu na fulani na fulani kuwa ndugu, akabakia Ali peke yake hana ndugu. Mtume anamwambia Ali, akhaita baina ashabik, umetengeneza undugu kati ya maswahaba wako, mimi sina ndugu. Mtume akamwambia anta akhi fi dunya wal akhirah,
Salawat.
wewe ni ndugu yangu hapa duniani mpaka akhira. Tatu, ndiyo aliyekuwa akibeba bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielekea vitani. Nne, amarahu Rasulullah fi saraya wa lam yaj'al alayhi amira.
Salawat.
Ali katika maisha yake siku zote, siku zote, vita vyote vya Mtume, yeye aliteuliwa kama kiongozi wa kikosi cha vita. Hakuna siku ameteuliwa yeye kuna kiongozi yuko chini yake. Katika khasaisi zake, Amirul Mu'minina Ali ndiye aliyekwenda kuisoma Suratu Baraa Makka siku za Hija, niabatan an Rasulillahi Muhammad, kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kifupi, mji wake ulikuwa ukiitwa Kufa. Mshairi wake au mwandishi wake wa habari ni bwana akiitwa An-Najashi na Al-A'waru Ashani. Pete yake ilikuwa imeandikwa kito chake Allahul Malik wa Aliyun abduh. Allahul Malik, Mungu ndiyo mfalme, wa Aliyun abduh, na Ali ni mtumwa wake. Panahitajia sherehe kubwa. Wa Aliyun abduh, na Ali ni mtumwa wake. Vita vyake alivyopigana baada ya mtume ni vita vya Jamal na vita vya Siffin na vita vya Nahrawan. Bendera yake aliyopigania baada ya mtume ni rayatu Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni ile bendera ya mtume ndiyo aliyokuwa akiitumia katika vita. Atharuhu, ameacha vitu vingi, lakini ambacho hakitosahaulika ni Nahjul Balagha. Nahjul Balagha, wama adraka ma huwa Nahjul Balagha. Mabodigadi wake alikuwa ni Salmanul Farisi, mwandishi wake alikuwa ni Abdallah ibn Abi Rafi'. Kaburi lake amezikwa bwana mkubwa huyu mahali palipokuwa zamani pakiitwa Ghari, au hivi sasa pakijulikana kwa jina la Najaf, na likafichwa kaburi lake kwa hofu kwamba huenda Muawiya na Khawarij wakaufukua mwili wake. Na leo ukizungumza katika makaburi maarufu na sehemu maarufu, unazungumza mahala Alipozikwa Amirul Mu'minin Ali. Shahada yake Amirul Mu'minin Ali ni kutokana na upanga aliyopigwa na Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah al-Khariji mwezi 19 katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan mwaka wa 40 Hijria, akiwa katika swala ya alfajiri ndani ya Masjid al-Kufa. Baada ya upanga ule, Amirul Mu'minina usiku kama wa leo wa 21 wa mwaka wa 40 Hijria, ikawa ni shahada yake, ikawa ni kifo chake. Lakini kabla ya kuzungumza kifo chake, na hapa wametawala wapenzi wa Ali na watu ambao ukichana mishipa yao basi imeandikwa Ali. Napenda niseme maneno haya ya kuwapeni furaha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema, ya Ali, ma thabata hubbuka fi qalbi mu'minin fazallat bihi qadamun illa wa thabbata Allahu qadamaihi yawma alqiyamati ala sirat. Mwenyezi Mungu inshallah atuthibitishe kumpenda Amiri almu'minin Ali. Ewe Ali, hakuthibiti yoyote kwenye kukupenda wewe. Yoyote atakayekuwa moyo wako anakupenda wewe, alafu akafanya makosa akateleza, Mwenyezi Mungu ana taufiki maalum, atafanya atakavyofanya, mtu yule atamthibitisha miguu yake miwili siku ya Kiyama. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ambaye kwenye moyo wake kuna kumpenda Ali alafu wakateleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma alqiyama, kwa sababu ya kumpenda Ali, Mwenyezi Mungu hawezi kumuacha mtu huyo hivi hivi, lazima amthibitishe miguu yake apite salama katika sirat na kuelekea peponi. Na ndiyo maana mwenyewe Ali, kwa sababu maneno haya anayajua, akamwambia mmoja katika watu wake Al-Harithul Hamdani au Al-Harithul Hamadani, wakati alipomjia mchana kiasi kama saa 6 saa 7, Harithul Hamdani amemjia Ali, anamwambia ma jaa bik, umekuja kufanya nini saa hizi? Anamwambia hubbuka wallah. Allahu akbar. Al-Harithul Hamdani anamwambia kilichonileta saa hizi ni kwa sababu ya kukupenda. Amirul Mu'minin Ali akamwambia Al-Harithul Hamdani, in kunta sadiqan, kama unachokisema ni kweli kwamba unanipenda, tarani fi thalathati mawatin, utaniona fi thalathati mawatin, kuna sehemu tatu hizo utaniona, hizo utakutana na mimi. Sehemu ya kwanza ni ipi? Haithu tablughu nafsuka hadhihi alhunjura. Allahu akbar. Wakati roho yako ikiwa inatolewa kuanzia mwanzo wa vidole vya miguuni, inakuja inakuja mpaka inafika hapa, ndiyo roho inatoka. Mimi nitahudhuria hapo, mimi nitakuwepo. Haithu tablughu nafsuka hadhihi alhunjura. Hii ni sehemu ya kwanza wanaompenda Ali wataonana naye. Sehemu ya pili, wa inda sirat, na pale mbele za sirat ambayo itakuwa ni pana na nyepesi kulingana na amali zako na ibada zako. Hapo utaniona, nitakuja kukusaidia upite salama salimini. Wai? Kwa sababu ya kunipenda.
Wa inda alhaud, na mbele za birika, wakati watu wakipewa maji wakate kiu, mimi niko pale. Hapo utaniona sehemu tatu. Maneno ya Ali anamwambia kipenzi chake, mtu anayempenda Ali, Alharith Alhamdani. Ya hara Hamdani man yamut yarani min mu'minin au munafiqin qibala ya'rifuni tarfuhu wa a'rifuhu bismihi wa bina'atihi wama fa'ala. Allahu akbar, wama fa'ala. Wa anta 'inda as-sirati ta'rifuni fala takhaf 'athratan wala zalala usqika min baridin ala dhama'in takhaluhu fil halawati al-asala aqulu lin-nari yawma tu'rad lil-'ard aqulu lin-nari yawma tu'radu lil-'ardi la taqbali ar-rajula dharihi dharihi la taqbalihi fa inna lahu hablan bihabli alwasiyi muttasila. Amirul Mu'minin anamwambia Hara Hamdan, ewe Harith el-Hamdani, yoyote anayekufa kama ananipenda mimi, yarani, ataniona, awe ni mu'min ataniona kwa kheri, kama ni munafiq hatonitambua wala hatojua mimi ni nani. Ananijua mimi mu'min na mimi ninamtambua, na yeye atanitambua kwa jina lake na kwa sifa zake, lakini na kwa vitendo vyake vile vile nitamtambua. Lakini si hapo tu, wa inda sirati taarifuni ya Hara Hamdan, usibabaike kwa kuwa unanipenda mimi. Wakati wa sirati unavuka kuelekea peponi, unaogopa kuanguka kwenye moto wa Jahannam, utanitambua. Fala takhaf athratan wala zalala. Hara Hamdani, usiogope chochote, utavuka salama salmini. Mimi mwenyewe nitakunyesha maji ya baridi ambayo yamechanganywa na tamu pamoja na asali, ufurahi. Na mimi mwenyewe nitauambia moto utakapoonyeshwa kwako wewe, moto achana na mtu huyu, dharihi, muache. Kwa nini? La takbalihi, moto usimkubali huyu. Fa inna lahu hablan bihabli lwasiyi muttasila, kwa sababu huyu ana mahusiano, kwa sababu huyu anampenda wasii wa Mtume. Ya Amira almu'minin, usiku huu wa leo ndio usiku ambao umeiaga dunia, na sisi hapa Kigogo tumekusanyika. Sisi unaotuona hapa ni wapenzi wako Amira almu'minin. Tunatamani siku roho inakutoka tungekuwa na sisi tuko mbele yako, tukaona roho inavyotolewa kwa mtu kama wewe. Lakini ya Amira almu'minin, hatuna shaka roho yako ilipotolewa, hadhara indahu auladuhu, watoto wako walihudhuria. Hasan, Husain, Zainab, wote walikuwepo mbele yako Maulai. Yuwaddi'uhum wa yuwaddi'una, watoto wake wamemzunguka. Ali wenu shujaa mnayempenda, ndiyo roho inatolewa, anawaaga wanawe na watoto wake wanamuaga. Amirul Mu'minin Ali yuko katika harakati za kifo. Iltafatat ilaihi alaqila Zainab, maulati Zainab, akawa anamwangalia Amira almu'minin Ali. Zainabu ambaye mwenyewe Ali siku ya 19 alipopigwa upanga damu zikawa zinamtirizika, akashindwa kuikamilisha swala ya asubuhi, Akiwa amesimama, akaja mwanawe Hasan akaikamilisha swala. Kutembea hawezi, akawa ameshikiliwa, hawezi kukanyaga kisawasawa. Lakini alipokaribia nyumbani akawaambia wanawe Hasan na Hussein, naomba mniachilie nikanyage mwenyewe, nende mwenyewe polepole. Wakamuuliza, kwa nini baba, unaogopa kitu gani? Wakamwambia, naogopa Zainab. Zainab akiniona katika hali hii ya kwamba siwezi, Zainab akiniona katika mazingira haya atashindwa kuvumilia. Zainab anamwangalia baba yake Amiri al-Mu'minin, anamwambia, baba, hadathatni Ummu Ayman bihadithi Karbala. Ummu Ayman amenielezea yatakayotokea katika ardhi ya Karbala. Naomba baba, kabla hujaondoka duniani unielezee kuhusiana na Karbala. Ali akamwambia binti yake, ya bunayya, alhadithu kama hadathatki Ummu Ayman, ni kama alivyokuelezea Ummu Ayman kuhusu Karbala, ni kama alivyokuambia yatakayokukumba wewe na yatakayomkumba Husaini katika ardhi ya Karbala. Walakin ala uziduki ya binta, naomba nikuzidishie jambo kuhusiana na Karbala. Kani biki. Ali anamwambia binti yake Zainab, wama adraka man hiya Zainab, hivi unamtambua Zainabu ni nani? Tunapomuongelea Zainab hatumuongelei mwanamke wa kawaida, hatumuongelei mwanamke, tunamuongelea mwanamke mwenye manzila ya hali ya juu. Al-Imamu Al-Hujja amewahi kuonewa usingizini, ni mmoja katika maurafaa wakubwa. Anamuona Imamu Al-Hujja analia kilio cha kupita kiasi, kilio cha kuvuka uvumilivu. Mwana wa chuoni anamwambia Al-Imamu Al-Hujja, Sayyid wa Maulai, kinachokuliza ni kitu gani? Alqatlu lakum ada, nyinyi kuuawa ni kitu cha kawaida. Wa karamatukum min Allahi shahada, na nyinyi utukufu wenu ni mfe vifo vitakatifu. Kinachokuliza ni kitu gani? Lipi jipya? Babu zako wote wameuawa, ima kwa sumu au kwa upanga. Al-Imamu Al-Hujja anamwambia, hayo unayoyasema ni kweli, lakini je, kukamatwa mateka, kufungwa nyororo, kutembezwa mji hadi mji na nguo zilizopungua na ushungi uliopungua kwa mke binti ya Ali, je, hili ni jambo la kawaida? Zainabu anaambiwa na baba yake, kaanni biki wa binisai ahliki sabaya bihadha albalad, kana kwamba nakuona baada ya mimi kuondoka duniani Zainab, mimi sipo, mama yako Fatima hayupo, kaka yako Hasani hayupo, Huseini ameuawa, umekamatwa mateka. Mnaingia katika mji wa Kufa. Ndugu zangu, Zainab alipoingia kwenye mji wa Kufa wameshinda na njaa. Watu wa Kufa wakatoka na vipande vya mikate wanawapatia watoto wa Mtume akiwemo na Zainab. Zainab akawa anafanya kazi, watoto wana njaa, anafanya kazi ya kuambia ya ahlal Kufa, enyi watu wa Kufa, sisi ni ahlul baiti, hatuli sadaka, hatuli zaka. Ali anamwambia kana kwamba nakuona kwa macho yako mawili unaingia kwenye mji huu ni mateka. Khashiin, mnaogopa, mnaangalia chini. Fasabran sabra, Zainabu, naomba uvumilie, naomba usubiri siku hiyo ikitokea. Imamu akamwangalia mwanawe Hasan, alafu akamwangalia mwanawe Husain, akamwambia ya Aba Muhammad, ewe Aba Muhammad, wa ya Aba Abdillah, na ewe Aba Abdillah, kaanni bikuma Kana kwamba ninawaona kwa macho mawili. Fitna zimewatokea kutoka kila upande, vita vimewatokea, na ndicho kilichotokea. Hasani akauawa kwa sumu kali, Husaini akauawa kifo cha kutisha katika ardhi ya Karbala. Na waambieni fasbira, vumilieni, hata yahkuma Allah wa huwa khairul hakimin, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kati yenu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kuhukumu. Ya Aba Abdillah, anta shahidu hadhihi al-umma, wewe ni shahidi wa umma huu. Fa alaika bitaqwa Allah, lazimiana na kumcha Mungu, wasabra ala balaih, na vumilia kwenye mtihani mkubwa na balaa litakalokukumba. Ali wakati anawahusia wanawe na kuwaambia wanawe, ughmiya alai, Ali akapoteza fahamu, Ali akazimia kwa muda, alafu akapata fahamu. Alipopata fahamu akawaambia wanawe waliomzunguka, hadha rasulullah, hapa nilipo nimemuona mtume, wa ammi al-Abbas wa ammi Hamza, nimemuona ami yangu Hamza, wa akhi Jaafar, amenijia ndugu yangu Jaafar, na mitume vile vile wamenijia, wal malaika, na kundi kubwa la malaika nimeliona limenijia, wa kulluhum yaqulun, na wote wananiambia, ajil qudumaka alaina, alifanya haraka uje. Ajil qudumaka alaina, Ali njoo kwetu haraka, huna tena nafasi ya kuishi duniani. Fa inna mushtaqun, Ali tumekumisi, njoo kwetu, dunia si mahala pako. Ali alipowaambia wanawe, adara ainaihi fi ahli baitihi kullihim, akawaangalia wanawe vizuri. Alipowaangalia akawaambia kwa mara ya mwisho, austaudiukumullaha jamia, na waageni nyote kwa pamoja. Hasani na kuaga, Husaini kwa heri, Zainab kwa heri, astaudiukumullaha jamia, saddadakumullahu jamia, Mungu awe na nyinyi. Allahu khalifati alaikum, na waachieni Mungu. Wakafa billahi khalifa, Mungu ndiye anayeweza kubakia na nyinyi. Thumma qal, baada ya kuwaambia wanawe na kuwaaga, Ali akawa anasema, wa alaikumus salam ya rusulallah, na amani iwe juu yenu enye mitume wa Mungu. Baada ya kusema hivyo, Ali akawa anasoma maneno haya, limithli hadha falyamalil amilun, kama hivi na wafanye wenye kufanya. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuogopa. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wanafanya wema. Ali akawa anamtaja Mungu, subhanallah walhamdulillah, anamtaja Mungu. Wayatashahadu shahadatain, huku wanatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kutamka shahada mbili, imamu wenu mnayempenda Ali ibn Abi Talib istaqbala alqibla, akaelekea qibla yeye mwenyewe. Baada ya kuelekea ghammada ainaihi, Ali akafunga macho Madada rijlaihi, Ali akanyoosha mikono yake miwili wa miguu yake miwili, wa asbala yadaihi. Ali akanyoosha mikono yake miwili akamalizia kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma qada nahba. Ali akaiaga dunia. Wa shahida wa aliya wa madhluma. Ali baada ya kufunga macho binti yake Zainab akamwangalia baba yake, sarakhat Zainab. Zainab akawa analia, anapiga kelele, sauti zikawa zinatoka, watu wakaanza kulia. Watu wa Kufa wakajua kwamba limetokea jambo kwenye nyumba ya Amiri al-Mu'minin, wakajua kwamba Ali kad faraka al-hayat. Aqbala ar-rijalu wan-nisaa, wanaume na wanawake wakawa wanakimbia wanakuja kwenye nyumba ya Ali baada ya kusikia kilio, makundi kwa makundi wakawa wanalia watu wa Kufa. Kathura albukaa wannahib, kilio kikawa kikubwa, fujo zikawa nyingi, sauti ikawa kubwa, ikawa ni kilio kama ile siku waliyokufa Mtume. Taghayyara ufuqu samaa, hali ya mbingu ikabadilika, zikasikiwa tasbihi zikitoka mbinguni, zikitoka katika anga. Ishtaghalu binniyahati ala al-imam, watu wakawa wanamlilia imamu na kumwomboleza imamu. Naam, kila kitu kilimlilia imamu. Mbingu ilimlilia siku tatu, na jiwe lolote halikunyanyuliwa ardhini ila ilikutwa chini yake damu, mapande ya damu, kama ilivyokuwa siku ya Hussein. Waqad bakat as-samawati wal ard daman abita fabakatuhu aljinnu wal insu ma'a, majini yakamlilia na watu. Watuyuru ljawi ma'a wahshi lbawadi, wakamlilia vile vile wanyama. Wabakahu lmalau lala dama, malaika wakamlilia kwa damu. Waghada Jibrilu bilwaili yunadi, Jibrili akawa ananadi akilingana. Hudimat wallahi arkanul huda, nguzo za muongozo zimevunjika. Haithu la mundhirun fiha wala hadi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, usiku huu wa leo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, ambao ni usiku wa Amirul Mu'minina Ali, adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tie furaha kwenye makaburi ya ndugu zetu waliozikwa Sungwi, ya ndugu zetu waliozikwa Kabristani, ya ndugu zetu waliozikwa sehemu yoyote katika ardhi ya Tanzania hii. Lakini vile vile ya Rabbi, tia furaha kwenye makaburi ya wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, mama zetu, nyanya zetu, babu zetu na wale wote waliotangulia mbele za haki.
Ya Allah, ya Allah.
Mwenyezi Mungu yafanye makaburi yao Ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za huzni hii ya Amiri al-Mu'minin na kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa ajili yao, kwa ajili ya Amiri al-Mu'minin, Mwenyezi Mungu tunakuomba ighfir lahum warhamhum wa askinuhum fil janna in kanu muhsinin ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiin ilahi tajawaz an sayyiatihim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, na sisi tuliokuwepo hapa ya Rabbi Mwenyezi Mungu, sisi ni viumbe dhaifu, tuko leo hapa tumekuja kukesha, tumetoa machozi kwa ajili ya Amiri al-Mu'minin Ali, na sisi sote ni wapenzi wa Amiri al-Mu'minin Ali. Mwenyezi Mungu, lakini sote tuna changamoto katika maisha yetu, tuna changamoto katika harakati zetu, tuna changamoto kwenye sehemu zetu za kazi, tuna changamoto za watu ambao hawana kazi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utuondoshee changamoto zote tulizokuwa nazo kwa baraka ya usiku huu tuliokuwa nayo. Ya Rabbi, kila mmoja ana maombi yake, kila mmoja ana malalamiko yake. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za Amiri al-Mu'minin Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyekuwa na changamoto yake iondoe ya Rabbal Alamin. Kila ambaye ana matatizo katika jambo lake, Mwenyezi Mungu muondoshee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tunahitajia ulinzi wako. Sisi ni watu dhaifu, hatuwezi kupambana, hatuwezi kupigana. Mwenyezi Mungu tuna maadui wengi wanaotuzunguka. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa baraka za shahada ya Amiri al-Mu'minin, tunakuomba kwa baraka ya kilio cha Aqilatu Zainab. Mwenyezi Mungu tuangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tulinde ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzunguke, yoyote anayetukusudia kwa shari ya Rabbi, shari hiyo isitufikie. Yoyote anayetukusudia kwa ubaya ya Rabbal Alamin, ubaya wake usitufikie. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ni viumbe dhaifu, ni viumbe tunaokukosea, wenye madhambi, lakini ya Rabbal Alamin tunakuhitajia. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tulioko hapa hali zetu za uchumi zimekuwa ni duni, hali zetu za mwezi wa Ramadhani futari imekuwa ni matatizo, lakini ya Rabbi hatujui hata mavazi ya Idi tutayapata wapi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kama riziki yetu iko mbinguni usiku hii wa leo ushushe. Mwenyezi Mungu tunakuomba riziki yetu kama iko ndani ya ardhi itoe utumilikishe. Mwenyezi Mungu kama riziki yetu iko mbali ya Rabbal Alamin ilete karibu tuimiliki. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tulioko hapa kuna watu wana maradhi, kuna watu wana presha, kuna watu wana sukari, kuna watu wana maradhi tofauti ya Rabbi ambayo hayana dawa wala hayana tiba. Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi tuliokuwepo hapa na ndugu zetu ambao hawapo hapa na mama zetu ambao ni wagonjwa na mama zetu wenye maradhi, hususan mama yetu Biamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe afya yako ya Rabbal Alamin, tupe afya njema katika afya yako. Mwenyezi Mungu tupe afya ambayo tutaweza kukuabudu na kufanya shughuli zetu pasi na matatizo. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na ugonjwa muondoshee ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na maradhi muondoshee ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, ni watu tumekukosea kuanzia mwaka jana, kuanzia Shawwali ya mwaka jana. Ya Rabbi, leo tumekusanyika, tunatubia mbele yako, tunaelekea mbele yako, tunanyanyua mikono mbele yako. Mwenyezi Mungu, yote tuliyokukosea mwaka jana, yawe ni madhambi madogo, yawe ni makubwa, Mwenyezi Mungu tusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, kila tulipoteleza ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa baraka za kikao hiki utufutie yale ambayo tumeteleza. Lakini kubwa ya Rabbi, tunakuomba kuanzia mwaka huu mpaka mwaka ujao ya Rabb, macho yetu yasimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mikono yetu isikukosee ya Rabbal Alamin, miguu yetu na viungo vyetu vyote ya Rabbi vikutii wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Lakini ya Rabbi, vile vile kabla ya mwisho tutakuwa ni wachache wa fadhila. Mwenyezi Mungu, maraji wetu wakubwa, wanawachuoni wetu wakubwa, mujtahiduna wetu walioko nchi tofauti, Hususan mwana wa chuoni mkubwa, marjaa wetu mkubwa, kiongozi wa hauza za kidini Ayatullahi al-Udhma Asayid Sistani, lakini pasi na kumsahau kiongozi wetu wa Waislamu duniani Waliyu Amri al-Muslimin al-Imam al-Khamenei. Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi wape siha na afya, bado tubakie kufaidika na wao katika maisha yao. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillah